Tukiwa tuko katika Jumaa ya mwisho ambao ni miongoni mwa Jumaa za Ramadhan al-Mubarak, miongoni mwa Jumaa za mwezi wa Ghufran, miongoni mwa Jumaa za mwezi wa Ihsan. Leo tuko katika Jumaa ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja yuwakumbuka katika sisi Jumaa ya kwanza ni juzi tu. Ukifikiria tulipokuwa kabla ya kuingiliwa na Ramadhani, kila mmoja alikuwa akiangalia Shaabani ndio hiyo, Ramadhani imekaribia, Ramadhani ni kesho, mwezi waangaliwa, mwezi umeonekaniwa, Ramadhani ndio imeingia. Jumaa ya kwanza ya Ramadhani ikasimama. Tulipokuwa katika Jumaa ya kwanza ya Ramadhani, kila mmoja alikuwa murahab murahab ya Ramadhan, murahab murahab ya shahr al-ihsan, murahab murahab ya shahr al-Quran, murahab murahab ya shahr al-ghufran, murahab murahab ya shahr as-siyam, murahab murahab ya shahr as-sadaqa, murahab murahab ya shahr al-qiyam. Walakin al-amra al-yawm ma'kus tamaman. Leo jambo ni kinyume. Habari za leo sio habari za Jumaa ya kwanza ya Ramadhani. Badali ya murahab leo nasema wada'an ya Ramadhan, wada'an ya shahr al-ihsan, wada'an ya shahr al-ghufran, wada'an ya shahr as-sadaqa, wada'an ya shahr al-birri wal-ihsan, wada'an ya shahr al-hasanat wal-a'mal. Ramadhani imetuacha, Ramadhani imemalizika, Ramadhani imekwenda. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba Ramadhani kuanza itaanza, na Ramadhani kuendelea itaendelea, na Ramadhani kuisha ni lazima itaisha. Walakin ash-sha'na kulla sha'n, anta ya muslim, anta ya mu'min, ma alladhi qaddamtahu fi shahr Ramadan, ma alladhi qaddamtahu fi shahr al-ihsan, ma alladhi qaddamtahu fi shahr al-ghufran. Ni kipi ulichokifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Leo ikiwa ni tarehe 26 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja amepitikiwa na masiku kama hayo. Suala kubwa ambalo kwamba watakaniwa uliweke ndani ya moyo kabla ya ulimi wako ni kitu gani ambacho kwamba nimekifanya ndani ya Ramadhani? Wa kaifa kana hali qabla dukhuli fi Ramadan, wa kaifa hali haliyan, wa kaifa sayakunu hali ma ba'da Ramadan. Hali yangu ilikuwa namna gani ilipokuwa Ramadhani haijaingia? Ramadhani iliponiingilia hali yangu ilikuwa namna gani? Leo niko ndani ya Ramadhani na inakwenda kuisha, hali yangu iko namna gani? Kesho Ramadhani itatoka, watanqalibu al-ahwal watataghayyaru al-a'mal, walakinna ash-sha'na kulla sha'n, kayfa ana ma'a ahwali, madha athara bi shahr Ramadan, au kayfa ta'athartu bi Ramadan. Hali yangu iko namna gani? Ramadhani imenifanya nini? Ramadhani imeniathiri nini? Ramadhani imebadilisha nini hali yangu? Niko namna gani kupitia na kuangalia nilivyokuwa kabla ya kuingiliwa na Ramadhani. Muislamu wa kisawasawa na muumini ambaye kwamba amefahamu malengo ya kuwekwa katika ulimwengu ni yule ambaye anaangalia madha tafalu bihi al-ayyam wa ma alladhi yaf'alu huwa biha. Muislamu nataka ni uangalie haya masiku yanayokwenda yanayopita, hukufanya nini wewe, kisha uangalie na wewe wayafanya nini haya masiku. Kama ni habari ya kuwa masiku hukufanya kitu wewe, hiyo ni la mahala, lazima masiku hukufanya kitu kikubwa sana tena. Je, huone kwamba kila lahadha inayopita huwa imekula umri wako? Je, huone kwamba kila siku inayotoka huwa imetoka na umri wako?
Je, huoni kila wiki inayopita huwa imetoka na wiki yako ndani ya umri wako? Ama unaona ikiwa umeumbwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba a'maru ummati ma baina 60 ila 70, kwamba a'mari za umma wangu ni baina 60 na 70. Wao waona basi ni miaka 60 na 70 tu. La, ukishatamka 60 na 70 kuna lahadhati kadha wa kadha ambazo kwamba tayari zimetoka katika 60 na 70 ya Muslim. Ukiona siku moja imepita, fahamu umri wako uliokuwa umeandikia kama ni siku milioni 1, siku moja tayari ishakwenda. Mwezi mmoja unaopita, fahamu ni mwezi mzima umepita katika umri wako. Kwa hiyo fahamu masiku ya kufanya kitu wewe utake ama ukatae, fa'alat bika al-ayyam. Sasa habari ni kuangalia wama alladhi fa'altahu anta bil ayyam, ni nini wewe umezifanya zile siku. Cha kufanya wewe kwa zile siku ni kuzitumia zile siku. Kila mahali uweke basma yako kwamba hapa nimetanguliza jambo ambalo lao nitaenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ule ukanda wa zile siku zikiletwa, kila ikipita mahali nitafurahia. Ukanda wa masiku yako wapita, waona sadaqa, waona rak'ataini qabliya, waona rak'ataini ba'diya, waona furudh, waona usilatu rahimi, waona islahi dhatil bain, waona qira'atul Qur'an, waona sadaqa, waona zaka. Kila kitu ambacho kwamba umekifanya wakati wa ukanda wa masiku yako yatakapokupitikia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa wayaona yale mazuri. Na ukanda wa masiku yako kukupitikia na kuona, hiyo lazima itakuja. Kama ukanda wa video, zile kaseti za zamani zilikuwa zina kanda. Wenyewe wanatuambia kila ukanda umechukua manake moment na second ya ile picha uliokuwa ukichukua ndio zikipita kwa pamoja, waona ni video yatembea. Sasa hiyo ndio hali ya masiku na wakati na masaa kwa mwanadamu. Sasa ikiwa wewe utakaa kwamba wakati upite, ukanda upite, wewe kila ukiangalia utafuta video kuangalia, hauoni kitu. Watu wataangalia masinema mazuri mazuri, watu wataangalia qasas jamila jamila, watu wataangalia kila kitu cha kufurahisha katika kanda zao, wewe mkaa tu. Na basi wewe utakuwa ni wali mkubwa ikiwa utakaa na ukanda wako umepita farigha, hauna kitu. Lakini njoo uangalie maajabu na njoo uangalie hasara itakayokuwa wakati itakapokuwa ukanda wako wapita, watu waangalia mazuri, wewe waangalia machafu, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Ya Muslim, makusudio ni kwamba Ramadhani imekwenda, lakini kikubwa ambacho kwamba kinahitajiwa tuangalie sisi kama Waislamu, tuangalie sisi kama suwam, tuangalie sisi kama ahlul qiyam, madha fa'alna bi Ramadan wa madha fa'ala Ramadanu bina. Sisi tumeifanya nini Ramadhani na Ramadhani imetufanya sisi nini? Usije ukasema ustadhi alisema twende tukaangalia Ramadhani imetufanyaje, ukaenda ukatafuta kioo ukaangalia mwili wangu ulikuwa namna gani na sasa uko namna gani. Bwana nimekonda, nimekwisha. Bwana nilikuwa mnono lakini sasa hii nimekuwa mkonda sana. Bwana uso wangu ulikuwa jamili lakini njaa kawaida huwa yabadilisha sura za watu na sura yangu kad taghayyar, sura yangu imebadilika. La ya Muslim, kalla, kufa an hadha, sio makusudio haya. Makusudio ni angalie madha faala Ramadhanu biqalbik, kaifa kana qalbuka qabla dukhuli Ramadan wa kaifa qalbuka al'an wa kaifa yabqa qalbuka ba'da khuruji shahri Ramadan almubarak. Moyo wako ulikuwa namna gani kabla ya Ramadhani kuingia, na saa hii wakati umeendelea na Ramadhani, umefunga masiku 26, umetoa sadaka ulizojaliwa kuzitoa, umefanya silatul rahim uliyojaliwa kuifanya, moyo wako kaifa taathar, ma alladhi istafada qalbuka min hadhihi al-a'mali wat-ta'at, ni kitu gani ambacho kwamba moyo wako umefaidika na hizi a'mali ndogo ndogo ambazo kwamba umezifanya? Innal a'mala la tu'athiru illa al-maqbulatu minha, amali haziathiri katika moyo wa mwanadamu isipokuwa zile ambazo kwamba zimekubaliwa. Ya Muslim, fahamu nukta hii ni muhimu sana. Juzi tulikuwa tukitoa darasa tukasema kwamba muumini anatakaniwa awe na hamu ambayo kwamba haina mwisho, awe na hamu ambayo kwamba haina mfano katika kutaka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fahamu hamu hiyo itakaniwa iwe ndogo kuliko ile hamu ambayo kwamba watakaniwa uwe nayo katika amali yako, hal hiya maqbula am hiya marduda, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Kuwa na hamu zaidi katika kukubaliwa amali yako ya Muslim. Amali nilizozifanya, sadaqat nilizozitanguliza, silatul rahim niliyoifanya, islahu dhatil bain niliyoifanya, saumu niliyoifunga, qiyam niliyosimama, ya Allah, hal hiya maqbula am hiya marduda?
Nimeifanya na imekubaliwa ama imerejeshwa ya Allah? Hiyo ndio hamu zaidi inayotakikaniwa Muislamu awe nayo. Sayyidina Abdurrahman Saggaf, mwanachuoni wali mkubwa wa Hadramaut, asema lau nitajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikubalia tasbiha moja, subhanallah, ile kusema subhanallah subhanallah subhanallah, huwe ni mtu wa dhikri, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Na hawa kazi yao ilikuwa ni hiyo, mazungumzo yao ilikuwa ni dhikrullah, aftari zao ilikuwa ni dhikrullah, sakanati zao zilikuwa ni dhikrullah, harakati zao zilikuwa ni dhikrullah. Sasa hamu waliokuwa nayo ya kufanya ibada ni kama hiyo, umri wao wote ulikuwa wapitishwa na ibada, lakini hamu ya kukubaliwa amali ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hamu ya kila kitu. Anasema lau nitajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikubalia subhanallah moja peke yake, basi la ghadaitu ahla Tarim bilburri wal lahm, nitawalisha watu wa kijiji cha Tarimu wote, nitawalisha ngano na nyama. Kijiji cha Tarimu naweza kusema ni kama mji wa Malindi. Mtu asema nitasherehekea kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali subhanallah yangu moja. Lau nitafahamu kitu kama hicho, basi nitawalisha watu wa kijiji kama Malindi wote, nitawalisha ngano na nyama. Hii ya Muslim, usianze kuketi katika sehemu ambayo kwamba sio makusudio. Sasa atalisha vipi watu wa Malindi wote kwa buru na nyama? Kwani ataweza? Kwani Malindi watu? Achana na hizo, angalia hamu aliyokuwa nayo katika kukubaliwa amali yake. Muislamu ni yule ambaye kwamba yuwachukua lubul mawdhu na lubul maqsud, kinachozungumziwa, angalia kile ambacho kwamba kimekusudiwa pale. Huyo ilikuwa hamu yake ni kwamba ana hamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalia amali yake. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni waja ambao kwamba tumekubaliwa amali zetu. Lakini amali kukubaliwa ya Muslim zina masharti yake. Usione tu kwamba ukija msikitini ukiinama, ukiinuka, ukienda sijda, ukiinuka kwamba amali za kubaliwa. La, hiyo ni moja miongoni mwa kitu kidogo ambao kwamba umetanguliza. Innaha sura, hiyo ni sura ambayo kwamba umetanguliza, walakinaha laysat maqsuda. Maksudio si katika sura, maksudio ni haqaiqul ibada ambazo kwamba utakuwa umezifanya kwa arkan, ambazo kwamba utakuwa umezifanya kwa shurut, ambazo kwamba utakuwa umezifanya ala muradillah, ambazo kwamba utakuwa umezifanya ala muradi Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio ikawa mara kwa mara twakariri kwamba Waislamu ni lazima tusome, ni lazima tufahamu namna gani tutafanya ibada zetu, ni lazima tufahamu namna gani tutajikurubisha na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine husema kwamba sasa ikiwa tutaenda kusoma, mimi nishapitisha umri wa kusoma, miaka mingapi nitasoma? Twakariri mara kwa mara, ilmu ni kubwa, min almahdi ila allahdi, kuanzia kuzaliwa kutoka katika tumbo la mama yako mpaka kutiwa katika ufuko wako wa kaburi, ilmu yaendelea na haishi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila msomi kuna msomi zaidi. Maana yake ni kwamba elimu haishi. Lakini hatusemi kwamba kila mmoja aende akasoma ile ilmu ambayo kwamba haishi. La, wewe soma ile ilmu ambayo kwamba inaisha. Fama huwa, ni ilmu gani ambayo kwamba inaisha? Ilmu alwajibati wal faraid. Hiyo ni ilmu alwajibat, yanbaghi ala kulli muslimin bal wajib wa fardan ala kulli muslimin an yataallama uluma faraidhihi wa wajibatihi. Ni lazima kila Muislamu asome ilmu ambayo kwamba itamfahamisha yeye mambo ya wajibu wake aliyofaradhishiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya fardhi zake ambazo kwamba amewekewa na Mola Tabaraka wa Ta'ala, ili ajue kaifa yaabudu rabbahu, kaifa yuqaddimu ta'atahu, kaifa ya'malu ibadatihi. Usiposoma ulum kama hizo, ilmu zako au ibada zako zote utakazozifanya zitakuwa ni marduda. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila ambaye kwamba hufanya ibada bila ya elimu, kila ambaye hufanya ibada bila ya kujua anachokifanya, basi a'maluhu marduda, amali zake huwa zimerejeshwa. Ashahid katika maksudio ni kwamba ibada unayoifanya lazima uijue na uifanyie hamu kwamba hal hiya maqbula am hiya marduda, imekubaliwa ama imerejeshwa. Na katika mambo yanayofanya amali zako zikubaliwe ni kuifanya namna anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie saumu yetu tulioifunga iwe imekubaliwa, kiamu yetu tulioifanya iwe imekubaliwa, sadaka yetu tuliyotoa iwe imekubaliwa, silatul rahim tulioifanya iwe imekubaliwa. Kila dharra min dharrati alibadat tulizozitanguliza ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu azijalie zote ziwe zimetakabaliwa. Tutakuwaje baada ya Ramadhani?
Kuna wengi katika Uislamu inapoingia Ramadhani, mashallah, utafuta kanzu yake na kofia yake. Hata kama zimekaa katika gunia gani la ardhi ya saba chini, huenda akazifufua akazitoa, akawa yeye Ramadhani ni mtu wa kanzu na ni mtu wa kofia. Hatusemi kwamba utakuwa ni Muislamu wa kanzu na Muislamu wa kofia, la. Hiya au huwa madhhar min madhahiri alkhair. Kuvaa kanzu na kofia ni moja katika madhahiri ya watu wazuri. Vaa kanzu na kofia. Lakini kabla ya kuvaa kanzu na kofia ya mwili, tafuta kanzu na kofia ya moyo uivae ya Muslim. Kanzu na kofia ya moyo ni pale utakapokaa chini na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, nimekaa mwaka mzima na mimi nakuabudu, lakini ya Allah, mwezi unaoingia ni mwezi wa tofauti. Ya Allah, lahadhati zinazokuja ni lahadhati ambazo kwamba hazijawahi kupita ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo ya Rabbi, ana abduka dhaif, mimi ni mja wako mdhaifu, na kuomba ndani ya Ramadhani hii ya Allah unijalie niwe ni katika wale waja wako ambao kwamba ni ahlul khushu'i wal khudu', niwe ni katika waja ambao kwamba wana unyenyekevu na adhilla wal iftiqar kwako wewe ya Rabbana. Unijalie niweze kufunga Ramadhani yangu hali ya kuwa moyo wangu umelenga kwako wewe. Unijalie niweze kufanya sadaka zangu hali ya kuwa maksudio yangu ni wewe. Unijalie niweze kuswali swala zangu za tarawih ya Rabb hali ya kuwa maksudio yangu ni wewe, wala nisiwe ma'al qaum sirna haythu saru, nisiwe pamoja na watu wameenda kuswali na mimi nimeenda, watu wamefunga na mimi nimefunga. Fanya kama kwamba wewe ni mmoja miongoni mwa waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia kufanya amali kama ile, na kila mmoja atachukuliwa mzigo wake peke yake, la taziru waziratun wizra ukhra. Ukifanya ufanye kwamba wewe ni wewe umefaradhishiwa wewe, usione kwamba watu wasipofanya na wewe usipofanya basi ni sawa. La, kul shay bihisabu, kila kitu kwa hesabu yake. Unapofanya lako ni lako na mwingine anapofanya lake ni lake. Kwa hiyo utakapokuwa Ramadhani imekuingilia kwa hali hii ya kwamba wewe ulikaa chini ukaunyenyekeza moyo wako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukawa min ashabil munkasirati qulubuhum min ajli Allah, katika wale waja ambao kwamba nyoyo zao zimevunjika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani ikaingia ikakaa ndani ya moyo wako ambao kwamba umekunjika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo wewe utakuwa umevaa kanzu ya moyo. Lakini ukichukua gunia lako zuri ukilivaa, kisha uchukue kama kibakuli chako ukiweke kichwani, umetafuta tunda zako mbili tatu umezitunga za tasbihi, wazunguka nazo barabarani, ni nini? Ni Ramadhani. Ndani ya moyo kuna nini? Inshallah baadaye. Basi utabakia baadaye, hata hiyo kanzu utaivaa baadaye, hakuna kuvaliwa kanzu sasa. Kama moyo utavaa kanzu baadaye, na huo mwili pia utavaa kanzu baadaye. Hao walioyavaa magunia hayana athari mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakinahu yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Mwenyezi Mungu haangalii yale madhara ambayo kwamba mwayafanya. Jipambe utakapokuwa mpaka uwe ajmal wahid fil alam, mpaka uwe ahsan wahid fil alam, mpaka uvae nguo ambazo kwamba utakuwa ni aghla wahidin malbasa fil alam. Lakini maadamu ndani ya moyo hakuna kitu, wewe ni la shay. Mzungu anasema ni nothing, hakuna kitu. Lakini tengeneza moyo wako, alafu uwe katika ahlu thiyab ar-ratha, nguo ambazo kwamba ukiangaliwa hakuna atakayekuangalia, kama yule ambaye Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alisema, rubba ash'atha aghbara madfu'an bil abwab la aqsama ala Allah la abarra. Utamwona mtu ambaye kwamba mavumbi mavumbi, nywele zimekorotana, nguo ziraka ziraka zote, lau atasimama katika mlango wa mmoja wenu, huyo atafukuzwa, ataambiwa bwana, unataka nini kuja kutilia uchafu katika mlango wetu? Lakini mtu huyo alipokuwa ameweka kanzu na kofia ya moyo wake, lau aqsama ala Allah la abarra, lau atasema ya Rabbi, mvua ya asali sasa hivi yateremka hapo kwa hapo. Utashangaa mvua ya asali ilitokezea wapi? Sasa hawa maustadhi wamezidi. Ni wewe hujafikia makamu hayo, ni wewe hujafikia martaba hayo. Mvua ya asali duniani ishanyesha, mvua ya maziwa duniani ishanyesha, wewe bakia tu katika mvua ya maji, kwa sababu wewe makamu yako ni makamu ya mvua ya maji. Lakini wale waliokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakafikia katika makamu ya lau aqsama ala Allah la abarra, akisema ya Rabbi, mvua ya mawe, hapo hapo iteremka. Hawa ni wale waja ambao kwamba wamejipamba na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wamekaa wakiabudiana au wakiamiliana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa qulub, kwa haqaiq, kwa bawatin. Zile madhahir zile huwa ni mujarrad ya kuonesha tu yaliyomo kwa ndani, kwa sababu wengine wanakwambia adh-dhahiru alamatul batin. Ile dhahiri unatuonesha mara nyingi Wala hata mara nyingi yenyewe haifiki, ni nadir. Adhahiru alamatul batin, dhahir ni alama ya ndani, inaweza ikaonesha, lakini mara nyingi haiendi hivyo. Utaona wengi wamejipamba, yeye msafi mzuri, kanzu yake daima ni yeye mwenyewe kwambia nzi akipanda yuwapasuka pande mbili kwa sababu ya pasi. Lakini mtu kama huyo leo utakaa naye kidogo tu umtafiti ndani ya moyo wake, utakuta pengine hata moyo hana. Hana namna gani moyo? Kwa sababu ushapambwa na rangi nyeusi, wote ushakwenda. Moyo kile unapofanya toa huenda kupambika na dots dots nyeupe nyeupe. Zinapozidi ibada zako na dot nyeupe zimezidi, moyo hubadilika ukawa abyad, mweupe munawwar. Wala aksu sahih. Unapofanya makosa, unapofanya dhunub, unapofanya maasiya, kitone keusi ndani ya moyo moja kwa moja. Maasiya ya pili, kitone cha pili. Maasiya ya 20, kitone cha 20. Baada ya muda moyo umezunguka aswad, mudhlim, moyo umekuwa mweusi, wal iyad billahi tabaraka wa taala. Sasa ukiwa na moyo mweusi, si afadhali wewe huna moyo? Kwa hiyo ukiambiwa huyo hata moyo hana, fahamu ni kwamba hana moyo hakikatan, yeye ana ule ule moyo wa madhhab. Akifunguliwa, akipasuliwa, utapata mudghatul lahm. Mudgha utapata ndani yake kipande cha nyama kipo ambacho kwamba Kiswahili chafaa kuitwa moyo na kwa Kiarabu chafaa kuitwa alqalb, lakini haqiqatul qalbi la, huwa hakika wa moyo hana. Limadha? Kwa sababu li'annahu laysa abyad bal huwa aswad, ni moyo mweusi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika watu wa nyoyo nyeusi, atujalie tuwe ni waja ambao kwamba nyoyo zetu zimenawirika kwa taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi Muislamu, Ramadhani imetuingilia, Ramadhani yatuacha. Leo ni 26, leo ndio siku ambayo kwamba kwa wanazuoni wengi wametegemea kwamba 27 ndio siku ambao inakuwa Lailatul Qadri. Na kwa mnasaba huo sisi ndani ya Masjid Imtiaz twafanya sherehe ya Lailatul Qadri. Kuna Qur'ani yasomwa kamili katika kibla hapa kwa ajili ya tarawih, wanaohudhuria na sisi wanajua. Leo Qur'ani itahitimishwa, itasomwa juzu amma, juzu ya mwisho ya 30. Alhamdulillah, takbir. Juzu ya 30 itasomwa na ukija kuangalia utakuta ni watoto wadogo wanaosoma. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wote washikamane na Qur'ani. Ashahidi ni kwamba Ramadhani imekwisha. Lailatul Qadr inshallah itatupitikia. Mwenyezi Mungu afanye iwe haijapita inshallah. Tuipate 27, na wale ambao kwamba hawataipata 27 muhimu sote hata kama 29 na 30 tuipate. Mtu yuaomba kwamba Lailatul Qadr ipatikaniwe, lakini wengi katika sisi hapa nina imani leo tutasema ni wangapi ambao wanaomba iwe haijapita, sote tutasimama iwe haijapita. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu tumefanya. Leo ingekuwa tumefanya siku zote 26 kila moja, inshallah iwe ishapita. Mwenyezi Mungu ajalie sote tuwe ni waja wa a'mal, na Lailatul Qadr nao ni moja katika nafahati za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tujalie sote tuzipate. Tumebakisha ndani ya Ramadhani masiku matatu ama manne. Ramadhani yote tumemaliza. Makusudio ya mazungumzo ni kwamba ni kitu gani ambacho kwamba tumebeba katika madrasa ya Ramadhani. Ramadhani ni madrasa. Wewe ukitaka ama usitake, Ramadhani ni madrasa qaima. Madrasa Muhammadia, madrasa Rabbania, madrasa Ilahia. Hiyo ni la mahala, hiya alhaqiqa. Hiyo ndio uhakika wa mambo. Madrasa au Ramadhani ni madrasa. Lakini je, wewe umeingia katika madrasa ya Ramadhani? Hilo ndio swali. Ukitaka utakuwa umeingia, usipotaka utakuwa hukuingia. Kwa hiyo unalomiliki wewe ni kwamba je, mimi nimeingia ndani ya madrasa ya Ramadhani, wa hal ana takharajtu minha? Hilo unaweza. Ikiwa ni naam ni wewe mwenyewe, ikiwa ni la ni wewe mwenyewe. Lakini kuwa madrasa au kuwa Ramadhani ni madrasa, hiyo ni madrasa, ni haqiqatul amr. Lakini wewe katika kujibadilisha nafsi yako ni wewe mwenyewe. Katika kujipamba na umadrasa wa Ramadhani ni wewe mwenyewe. Katika kutaka athari za Ramadhani ni wewe mwenyewe. Katika kutaka nafahat Ramadhania ni wewe mwenyewe. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwabadilisha watu mpaka wao wenyewe watake. Huwezi ukaenda ukasema mimi wacha nilale tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atanibadilisha. Hakuna. Huwezi kubadilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usipotaka. Mwenyezi Mungu humbadilisha aliyetaka, na anayetaka husimama na asbab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaabadisha na asbab. Hakuna kitu ambacho kwamba huja hakadha sabahlala, kiwepesi wepesi, kiharaka haraka, kimchezo mchezo. Wenzako hukesha misikitini siku 30 huko itikafu ndani ya msikiti, yeye yule apewe na wewe ulolala pia upewe. Ana kazi gani yule kukaa msikitini? Kuna habari gani Mwenyezi Mungu atuambie fanyeni bidii, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Watu wameambiwa wajipinde, watu wameambiwa wajikaze, watu wameambiwa wajitahidi. Wewe useme Mwenyezi Mungu rabbaka raufur rahim, rabbaka ghafurur rahim, rabbaka akramul akramin. Wacha tu bwana, nimechoka kidogo ulale. Eti yale ambayo kwamba atapewa mtu aliyojifunga siku 10 ndani ya msikiti na wewe umelala kitandani upewe? La.
Hivyo kisheria hakuna. Kwa Mwenyezi Mungu hawezi kufungiwa, wala yusalu amma yafal. Lakini tulivyotaabadishwa ni alqiyamu bil asbab. Nenda msikitini, chukua Qur'ani, soma, simama uswali, tahajjud, salatul layl, salatul witri, salatul tarawih, kisha usubiri, ya Rabb, nimefanya ile ambalo kwamba naweza kulifanya, walbaqi alayk. Wa inna rabbaka ajwadul ajwadin wa innahu khalaqana linarbaha alayhi la liyarbaha alayna. Ametuumba ili sisi tufaidi kwake, wala sio yeye afaidi kwetu sisi. Maksudio makubwa, Ramadhani inapomalizika, je, tutakwenda na mwenendo wa Ramadhani ule ule? Ama Ramadhani ikimalizika ile kanzu yetu ya gunia na kofia ya kibakuli tutazivua? Ramadhani ikimalizika, ile kanzu niliyoivaa ya Ramadhani nitaivua, nitafute lile gunia lililokuwa chini ya ardhi ya saba niizike, ama nitajitahidi nibakie japo madhhar katika madhahir Ramadhania nibakie nayo. Mwenyezi Mungu atujalie tubaki na madhhar ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tubaki na nyoyo za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tubaki na himma ya Ramadhani. Ni juzi juzi tu tulikuwa tukizungumza kwamba waja wa Mwenyezi Mungu auliya Allah, wao umri wao wote wanaishi wakiwa ndani ya Ramadhani. Limadha? Kwa sababu leo Ramadhani yatoka, miezi 6 watakuwa machozi hayatoki katika macho yao. Ni nini machozi hayo? Wanalia muwadda muwadda ya Ramadhani, ya asafa ala khuruji Ramadhani. Wanasikitika Ramadhani imekwenda, wanalia Ramadhani imetoka. Jau ya ibada, jau ya taa, jau ya a'mal, jau ya sadaqa, jau ya siyam, jau ya qiyam imekwenda. Qulubuhum tahzan, nyoyo zao za huzunika, wa uyunuhum tadma, na macho yao yanatoa machozi. Miezi 6 wanakuwa wao ni muwaddaa ya Ramadhani. Mfungo mosi ni Ramadhani, mfungo pili ni Ramadhani, mfungo tano mpaka mfungo 6 ni Ramadhani. Sasa mfungo 7 inapogeuka mara pili inakuwa ni murahab, wanakuwa wanajitayarisha na Ramadhani. Tukasema kwamba hawa ni wale ambao kwamba wamekaa kila siku himma zao zazidi. Ramadhani iingie himma zazidi, Ramadhani itoke himma zazidi. Sio wewe Ramadhani ya kwanza umeingia na himma na yale majuba na zile kanzu ulizokuwa umezivaa na kofia. Hebu mtafute siku ya tatu, Ramadhani ya tatu, uje msikitini katika tarawih, aina fulani, sahib kamis, yule mwenye kanzu na kofia yuko wapi? La wujuda la, hapatikani. Kwa nini? Ukienda ukimtafuta nyumbani, hapa nilikuwa nimechoka kidogo lakini naja. Kwa sababu gani? Himma alioanza nayo baada ya siku 3 peke yake imefanya nini? Talasha, imekwenda na imeshuka. Tusio Waislamu namna hiyo, tuwe na Waislamu ambao kwamba tuweza kuhifadhi limits ya himma yetu. Kila siku zikienda tuwe twazidi. Pale mahali ulipo, kama huwezi kukubali kuongeza, usiteremke ya Muslim. Kama Ramadhani ulikuwa ukiendelea na juzu 2 3 kila siku, fanya baada ya Ramadhani ziwe 4. Na kutoka leo anza kufanya mazoezi, nasema inshallah taala ya Rabb, hizi siku 3 zilizobakia mimi nafanya mazoezi ya kuishi mwaka mzima ambao kwamba itakuwa nimehifadhi hali ya Ramadhani, ili Ramadhani ijayo inshallah ya Rabbi nikiwa hai na uzima inikute hali ya kuwa mimi niko katika jau Ramadhani, katika wedha ya Ramadhani. Lakini wengi katika Waislamu wanakuwa Ramadhani ikitoka na wao wametoka, Ramadhani ikitoka na wao wametoka. Ramadhani imetoka katika wakati, lakini wewe umetoka katika ibada ya Muslim. Si kwamba eti wakati wa ibada pia umetoka, la, kuna ibada kidogo ambazo kwamba ndio hufai kuzifanya nje ya Ramadhani, pengine ni swala tarawih peke yake. Lakini ibada zilizobakia zote, Qur'ani yasomwa nje ya Ramadhani, sadaka zatolewa nje ya Ramadhani, qiyamul layl yafanywa nje ya Ramadhani, saumu yenyewe yafanywa nje ya Ramadhani. Salatu tarawih la tasihu illa fi Ramadhani. Bali na yeye pia swala tarawih unaweza ukaiweka kama qadha. Tarawih ngapi zimekupita? Wewe mwaka mzima wewe swali tarawih tu, usali rak'ataini sunna tarawih qada'an lillahi ta'ala, itasihi tarawih yako. Lakini tarawih kama ada haisihi isipokuwa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo usiseme kwamba Ramadhani imetoka na mimi nitoke. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akimwambia, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atueleze sisi umma wake. Kutoka kwa Sayyidina Musa alayhi salam kulikuwa na mmoja katika ulama Bani Israili. Huyu bwana alikuwa akiitwa Bal'am bin Ba'ura. Alikuwa ni mmoja katika marafiki wa Sayyidina Musa alayhi salam. Bwana huyu alikuwa ni mwanachuoni wa kupita kiasi katika wanazuoni wa Bani Israili, mpaka akafikia makamu ya kwamba akiomba dua tu pale pale ateremka. Ya Rabbi nipe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa. Ya Rabbi nilinde, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anilinde.
Yuamlinda. Alikuwa amefikia ile makamu, wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adhani la u'idhanna. Sayyidina Musa alayhi salam akampenda sana huyu bwana Bal'am, akamkurubisha karibu na yeye. Alipokuwa na fasaha huyu bwana na dua yake ni makbul, na alipokuwa ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia, ya Bal'am, waonaje uende kijiji fulani hapa karibu, uende ukakumbushe watu kidogo, watolee irshadat, watolee mawaidha, la'allahum yatadhakkarun. Bwana akakubali kauli ya Mtume Nabii Allah Musa. Bal'am akatoka akaenda katika kijiji pamoja na haiba yake, haiba ilmia, madhhar ilmi, kila kitu chake ambacho kwamba alikuwa yuko nacho, khatib, fatih, fasihu lisan. Akaenda akapanda mimbar, akatoa khutba zake, akatoa irshadati zake. Wale mabwana wa kijijini wakamuona kwamba huyu mtu ni hatari sana, huyu mtu mwanachuoni, huyu mtu ni fasihu lisan, huyu mtu ni mzungumzaji mzuri. Aliposhuka tu mabwana akamfuata akamwambia, ya rajul, kam yu'tika Musa min hadha al-amal, hii kazi unaoifanya wewe Musa hukulipa pesa ngapi? Akamwambia, la, inma a'maluhu li ajli llah, mimi sifanyi kazi kwamba Musa anilipe, mimi nafanya kazi kwa ajili ibtighaa mardati llah, natarajia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakini ilivyokuwa inna kaida shaitani kana adhima, vitimbi vya mashetani vikubwa. Wale mabwana wakakusanyika wakapanga njama kwa ajili ya kumtoa huyu jamaa katika madhari yake na katika ilmu yake na katika irshadati zake alizonazo. Wakakaa chini wakamtengenezea dhahabu kidogo, wakamweka, wakamghuri, wakamghuri, wakamghuri mpaka yule bwana akachukua dhahabu. Wakamwambia, wewe wafanya kazi ya bure, wamtolea Musa mawaidha, wamfanyia kazi yake ambapo kwamba yeye ni mtume, kisha wewe hupati kitu, chukua pesa mbili tatu hizi hapa ukae chini. Kwa kuwa ni mithali na ni mafunzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuletea, yule bwana akachenji hali yake pale pale. Madhari ya majuba na malemba makubwa, madhari ya kwamba yeye ni fasihu lisan, madhari ya wanachuoni ukubwa aliokuwa nao, madhari ya dua ambayo kwamba alikuwa akiinua mikono yateremka hapo hapo, yote ikamalizika kwa ajili ya nini? Ya fals, kitu kidogo katika pesa, dananir au darahim maaduda, akaacha madhari yake yote kwa ajili ya pesa. Baada ya muda kidogo, Saidina Musa yomsubiri jamaa arudi, jamaa haonekani, jamaa asubiriwa aje, haonekani. Baadaye zikaja habari kwa Saidina Musa kwamba anna rajul inqalaba ra'san ala aqib, ule bwana walimpeleka kule, badala ya yeye kwenda kuathiri, yeye ameathirika, ameathiriwa yeye, amebadilishwa yeye. Hii hali hii yatufahamisha nini? Aliyekuwa amekirimiwa na amepewa nuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda baada ya kupewa nuru yote ile, baada ya kupewa rahma zote zile, baada ya kupewa neema yote na khairi yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda akaiuza bishai'in qalilin min madhahiri dunya, kwa dirham mbili tatu, akaacha kila kitu kwa sababu ya maneno ya mafatani, kwa sababu ya maneno ya mashetani viumbe, akaenda akaacha ualimu wake, akaacha wanazuoni wake, akaacha fasahat lisani, akaacha takwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemtunuku nayo, akaacha ile kwamba yeye ni mujabu dua, zote akazitupa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Muhammad, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, e Muhammad, wape hao umma wako habari ya yule ambaye kwamba tulikuwa tumempa aya zetu, akazihifadhi, akaziweka kichwani, akaziweka moyoni mpaka zikamwathiri. Fansalakha minha, alilofanya ni kwamba alijivua na akajitoa katika zile aya alizokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faatba'ahu ash-shaytanu, akaenda na shetani, fakana min al-ghawin, akawa ni katika watu waliopotea. Tupata nini katika kisa hichi na maudhui tulionao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nuru ya mwezi wa Ramadhani ya Muslim. Mwenyezi Mungu amekupa nuru ya saumu, amekupa nuru ya sadaqa, amekupa nuru ya tarawih, amekupa nuru ya qiyamul layl, amekupa nuru ya tahajjud, amekupa nuru ya tarawih. Zote hizo ni kidogo kwako wewe, zote hizo ni sahali utazitupa ya Muslim. Usiwe katika hali hii, usivue nguo aliyokuvalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanzu yako ya madhari uliyoivaa mwenyewe ile ni sahali, ukiivua ukiivaa ni shauri zako, lakini kanzu ya nuru, kanzu ya ibada, kanzu ya taa, kanzu ya amali uliovalishwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Usiende kuivua baada ya Ramadhani ya Muslim. Kaa na moyo wa Ramadhani ukiwa Ramadhani, kaa na moyo wa Ramadhani ukiwa nje ya Ramadhani. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuhifadhi jau ya Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie nuru ya Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie rahma tuliyoipata ndani ya Ramadhani. Mola atuhifadhie maghfira tuliyoipata ndani ya Ramadhani. Mola atuhifadhie al-itqu minan niran tuliyopata ndani ya Ramadhani, na wale ambao hawajaandikiwa kabuli katika Ramadhani Mwenyezi Mungu awaandikie kabuli wote kwa baraka ya waliokubaliwa. Mwenyezi Mungu watie chini yao wale wasiokubaliwa. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.